Lukuvi amesema kuwa serikali kupitia Wizara ya Ardhi imechukua maamuzi hayo ya kusitisha mpango huo ili kuepuka mgogoro uliokuwa unaendelea baina ya wananchi na halmashauri ya mji wa Babati.
Serikali yenu ya awamu ya tano imewapendelea, imewapeni ekari 829 bure ili mpimiwe mmiliki. Serikali yenu ya awamu ya tano imewapeni viwanja 410 kwenye nyumba zenu ili muachane na jina la uvamizi, muwe wamiliki. Mnataka nini? Hela hazikuwa zenu, lakini mmepewa asilimia 52 ya fedha ya mtu, mle nyinyi. Mnataka nini? Ule mchoro uliokuwepo tunaufuta, muanze kupanga upya kulingana na mazingira ya sasa. Lazima ziingie kwenye mpango, zipewe hati na zipimiwe viwanja,
Migogoro mingi tumeshaipunguza na tunaendelea kuipunguza, na migogoro mingi imeisha. Ila migogoro iliyopo ni migogoro inayotengenezwa na wanasiasa, hasa uchaguzi unapokaribia, ili mtu ajitengenezee namna ya kushinda tena uchaguzi, kitu ambacho Mheshimiwa Waziri nataka nikuhakikishie huu mkoa niko imara kweli kweli.
Lakini ndani ya hizo nyumba 410 kulikuwa na msingi za nyumba zilifutwa, lakini hazikuhesabiwa juzi.
kwa sababu zimekuja baadaye za wavamizi, hatutazihesabu. Tunahesabu nyumba za watu waliokuhamisha.
Pamoja na hayo, serikali imeamua kutoa asilimia 52 ya malipo ya fidia kwenye shamba na kuwapa wananchi, huku aliyekuwa mwekezaji wake akiridhia kupokea asilimia 48.
Niliyosema unayakubali au vipi?
Kwa kuheshimu mamlaka na kwa kupenda amani, nimeafikiana na aliyozungumza waziri.
Shamba hili lina jumla ya ekari 3353 ambapo kati ya hizo serikali inachukua hekari 829 kwa ajili ya kuwagaia wananchi wasiokuwa na uwezo na kuagiza halmashauri ya mji wa Babati kurejea mchoro wake wa awali na kurekebisha kasoro zilizojitokeza, ambapo shamba hili la Singu lilipimwa tangu mwaka 1926. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.